Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Jamani, niliwatangazia kama nimevamiwa, nimepigwa na vibaka na nimechezea kweli. Wamenipiga nusura waning'oe macho, siko vizuri, bado naumwa na vipimo vingine vimeenda kuchukuliwa leo hospitali. Hawa watoto bwana, kumbe hii simu kila wanapoichukua wanaenda kuitembeza huko kuiuza, wanaambiwa kumbe nyewe ndo mlomuibia Lulu White. Sasa sikilizeni, huyu dada ametangaza, wameonyeshwa klipu zangu, wakaambiwa huyu sio Sister Du, huyu mganga, mtakuja kulogwa mfe. Wakaonyeshwa ile klipu yangu ya tangazo, wakaonyeshwa video zangu za uganga. Bwana, hawa watoto wakajawa na hofu ninavyokuambia, wamenitafuta mpaka wanakuja kunipata. Wamefika juu kwenye kijiwe cha bodaboda, wanaonyeshwa kama ni humu. Huyo aloingia mwenye barakashia ndo alowaleta kutoka hapo kwenye kijiwe cha bodaboda, ni bodaboda wangu hapo juu ndo wameingia hivyo ndani. Jamani, hawa watoto mimi niwape adhabu gani? Wamenipiga, wameniumiza, simu yangu sasa hivi ndo wamerudisha. Kumbe toka jana wanahaha, toka juzi wanatafuta mimi nakaa wapi. Hawa watoto wasikilizeni kwanza wanavyoongea hapo. Doto alikuwa anawarekodi na kamera yake ya simu kisirisiri, wasikilizeni. Juu hapo kuna kamera ya juu ndo nimeunganisha hichi kipande. Sikilizeni mambo hayo.
Sisi tumetoka vituko hata tukikwambia ni stori ndefu sana.
Mmetoka wapi au mlikuwa mna shida gani? Labda niwasaidie nini?
Sisi tumetoka na simu si bana, kwenye mishemishe zetu kwenye pita pita tu juu. Si unajua kwenye harakati za mkono sisi tulikuwa tunatafuta simu zake. Mara ya kwanza.
Simu yangu hiyo.
Simu yako mashabiki
Simu yangu imeitwa wapi? Nijue kwanza.
kwa corona.
Alipo umewatoa wapi hawa watu?
Wanaamini wanao juu wameulizia wanaishi wapi, ndio kwamba tumeulizia hapo.
Umewatoa wapi kwanza watu? Maana mpaka natetemeka naogopa. Hii simu yangu mimi hii.
Mimi wameikuta tu hapo juu, sijui kama ndio akamuulizia hapa chini.
Simu mkubwa, sisi tumetoka vituko kwa sababu umeona hapo simu sisi tulikuwa tumetoka vituko kwenye bidhaa ya mwanetu dakika mwisho, umesikia?
Ehe.
Kwenye pita pita zetu nipo na mwanangu hapa, nikamwambia mwanangu, vipi kule mbele unaonaje? Mwanangu akaniambia basi baridi, bahati mbaya bwana, tusamehe bi mkubwa, sio tusibishane, tusamehe.
Yaani mimi nawasamehaje kiolela olela kwa sababu mmenipiga kama hivi, mnajua mmenipiga, kazi zangu nyingi sana zimestopu. Hakuna kazi ambayo sasa hivi mimi naifanya yoyote, na kama wiki sasa hivi niko ndani.
Tusamehe, tusamehe, sio
Yaani nawasamehaje kiolela olela kwa sababu mmeniumiza, nimeumia mpaka ndani kwa ndani, nimeumia sana.
yaani tusamehe sana.
Mbona vijana mnaonekana tu mna nguvu, mko vizuri, yani imekuwaje? Yani mnaomba tu msamaha niwasamehe from nowhere. Mnaomba tu msamaha niwasamehe kama hivyo. Yaani shida nini yani mpaka mnafanya vitu vya ajabu kama hivi jamani? Yaani shida nini mpaka mnafanya, na mlikuwepo mpo wengi, mbona mmekuja wawili?
Hamna, yaani umeona hapo wenyewe au wengi wengine wenyewe
Hela zangu ziko wapi kwanza?
ndio tukikwambia umetunawe sio kweli, tukaona tutukute simu kila sehemu hatupati shida.
Yaani mpaka nimevuruga.
Ona sio kweli. Alafu kuna mtu akipigaga sijui anasema kwa Lulu, sijui ndo Lulu, sijui nini. Tumekutafuta tumekuja kwako hapa.
Mtihani, sio mchezo. Sio mchezo. Yaani sina cha kuongea. Ngoja kwanza hapa nijaribu kumpigia mume wangu maana sina cha kuongea. Huu mtihani. Yaani jinsi mlivyonifanyia sio kitu kizuri. Nyie watoto wadogo mnatakiwa mjitafute, mna nguvu. Vitu mnavyovifanya sio vizuri.
Samehe kwa sababu ni hapo wenyewe tumeelekeza, ni hapo wenyewe kwa mtu mwenyewe mganga. Kwa hiyo kama hata kuna dawa kuacha pombe tugee bwana, si tuache ni hapo wenyewe. Samehe sana.
Dawa ya kuacha pombe. Kuacha pombe na wizi au?
Da. Vyote yani kwa sababu pombe ndo chanzo, pombe ndo chanzo.
Hivi Alifa unawaelewa ndugu zako kweli?
Sielewi.
Kuacha pombe na wizi au kuacha pombe tu? Kwa sababu yani mpaka nachanganyikiwa.
Yaani ngoja nikwambie, kwa sababu pombe ndo chanzo, hizi starehe starehe za kimiausho ndo miausho hizi.